Mwambie jirani yako hivi, hiyo ni sadaka lakini ni ndogo. Mwambie kama ni ndogo manake ni dhaifu. Na Mungu hataki vitu dhaifu. Bwana asifiwe. Sasa wewe unataka kuniambia 1000 inafanana na mtu kujitoa maisha yake kupambana na dubu? Daudi amejitoa kupambana na dubu na simba, kufa na kupona, maanake ameutoa uhai kwa ajili ya kondoo za baba yake. Aliyekuwa anainamiwa ni Yusufu. Amen. Amen. Sasa Yusufu kwa sababu ya ubinadamu akatamani ndugu yake Benjamin ayapokee hayo. Huo ulikuwa ni ubinadamu. Mwambie jirani yako acha ubinadamu. Mwambie jirani yako acha ubinadamu. Akaona kwamba mbona haya mambo ya ufalme ni mazuri, wacha nimpe ndugu yangu. Kumbe Mungu haangalii ndugu, Mungu anaangalia mtu ambaye yuko tayari. Sema amina, amina. Mungu anaangalia mtu mwenye utayari. Yeye Yusufu akamtamani sana Benjamin kama angepokea haya mambo ya kifalme haya. Lakini Mungu kumbe hamtaki huyo. Mungu anamtaka Yuda. Ndio Mungu ndani ya kinywa cha Yakobo anamwambia Yuda, ndugu zako watakuinamia. Kutoka kwa Yuda yanakwenda moja kwa moja, yanatafuta kizazi ambacho kinatakiwa kiinamiwe. Kinapatikana kizazi cha Daudi. Nasema wewe ni kizazi mojawapo, sema amina, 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 amina. Kizazi chako kinatafutwa, kizazi chako kinatafutwa ili kirithishwe mambo ya ufalme. Lazima tuyarithi mambo ya ufalme, lazima turithi kufanikiwa, lazima turithi kuinuliwa, lazima turithi kukaa juu. Jina la Bwana libarikiwe, maana hichi kizazi kinajua kutembea kwenye kanuni. Sema amen, amen. Ay. Maana Biblia inasema hivi, nitakipatiliza kizazi cha kwanza, cha tatu mpaka cha nne. Lazima mambo ya ufalme warithi watoto wetu, lazima mambo ya ufalme warithi wajukuu zetu, lazima mambo ya ufalme warithi familia zetu, lazima mambo ya ufalme mpaka kwa mzee Ngita.
Acha bwana we.
Jina la Bwana libarikiwe. Nani anataka kizazi chake? Nani anataka wajukuu? Nani anataka vitukuu virithi mambo ya ufalme? Nani anataka? Kama uko tayari sema amen. Haleluya. Yuda anashangaa. Unajua, na yeye anashangaa. Mwanzoni alikuwa anampigania Benjamin, lakini Mungu akasema sio Benjamin namtaka. Mungu anataka. Sasa unaposoma hapo Samuel, unakuta kabla hujafika kwenye sura ya 16 hapo juu, Mungu anasema, anamwambia Yese, acha kuangalia watu kibinadamu, mimi naangalia moyo. Mimi naangalia moyo. Ndio maana anasema ni nyumba gani mtakayonijengea? Maana yake Mungu anatafuta mahali pa kukaa. Anasema ni moyo uliopondeka, ni moyo ulionyenyekea. Mtu mwenye moyo uliopondeka huyo nitamtumia. Mtu mwenye moyo ulionyenyekea huyo nitamtumia huyo katika mambo ya ufalme. Kama unatakiwa kutaka kutumiwa kwenye mambo ya ufalme useme amina. Kama unataka kutumiwa kwenye mambo ya ufalme useme amina. Kama unataka kutumiwa kwenye mambo ya ufalme useme amina. Ay. Sijaona watu wakipokea hiyo. Daudi yuko tayari. Sasa Daudi amechomoka. Akasema kama ni mambo ya ufalme, maana ujumbe umetumwa. Samuel akasema, Yese tuma watu, hatukai mpaka aje. Ujumbe umetumwa. Daudi akauliza uliza, akasema unahitajika. Masihi wa Bwana amekuja, Mungu amekuja. Daudi akasema kwa ajili ya Bwana naenda, kwa ajili ya Bwana nitaenda kusikiliza huo ujumbe. Niko tayari. Maana yake niko tayari kupokea ujumbe kutoka kwa Bwana. Maana yake niko tayari kupokea message kutoka mbinguni. Huu ni ujumbe umekuja kwa ajili yako. Uwe tayari katika jina la Yesu. Uwe tayari katika jina la Yesu. Uwe tayari katika jina la Yesu. Kama wote mnakubali sema amen. Haleluya. Acha niangalie muda. What the time is it? Hicho ni kinatoro nimekwambia. Haleluya. Mwambie jirani yako, do you love Jesus?
Hata kama hujui Kinyaturu, usiogope tu, wala sio kigumu. Kwani kuna ugumu gani hapo? Mwambie, "Do you love Jesus?" Kama anasema yes, ndio mwambie hongera kujua Kinyaturu. Haleluya. Jina la Bwana. Ay, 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 ay. Tunalazimika kumpenda Yesu kwa sababu alitupenda kwanza. Tunalazimika kumpenda Yesu kwa sababu alitupenda kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini furaha yetu leo ni kwa sababu mtumishi wa Bwana amesema Yuda ni sifa za Bwana. Nataka leo kila mmoja ageuzwe, ageuzwe, neno hili limgeuze katika mchana wa leo, amsifu Bwana, sema amina, amina. Ndivyo Bwana alivyokusudia kuanzia leo. Walio tayari waseme amina. Walio tayari waseme amen. Inatosha. Bwana akubariki mtu wa video. Kakae.